BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi wewe pamoja na Mheshimiwa Rais mliniteua kusaidia kwenye sekta ya madini, mkanipa nafasi ya kuhudumu kwenye wizara hii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kutoa taarifa kwa wananchi walioko hapa. Kama kuna sekta mmeitendea haki toka uhuru ni sekta ya madini. Nchi hii ni nchi tajiri sana kwa madini, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Ukizungumza dhahabu kwa Afrika nzima, Tanzania ni ya tatu. Ukizungumza kwa dunia nzima, Tanzania ni ya 18. Tunayo madini ya almasi, tunayo madini ya makaa ya mawe, tunayo madini ya jasi na tunayo madini mengine ambayo huwezi kuyapata mahali pengine isipokuwa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, madini haya kwa miaka yote hayakuwanufaisha vya kutosha Watanzania. Mmebadilisha sheria ili madini haya yaweze kuwanufaisha Watanzania. Leo madini haya yanavyochimbwa, Watanzania walikuwa manamba kwenye nchi yao. Wakigundua madini mahali fulani, anakuja mgeni kutoka mahali fulani, wanaondoshwa, anakuja mzungu kuchimba. Ninyi mlivyoingia awamu ya tano, wewe pamoja na Mheshimiwa Rais mkasema stop, Watanzania lazima wafaidi jasho la kuzaliwa Tanzania. Hapa niliposimama, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ziko leseni 38 za uchimbaji wa madini, za utafiti wa madini. Leseni hizi zinashikiliwa na wageni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba kutoa taarifa, tunazifuta zote, tunawapa Watanzania. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, kuna leseni nyingine za uchimbaji mdogo zinazomilikiwa na Watanzania wadogo wadogo, jumla ya leseni 762. Niwaombe wana Mkalama, mbele ya mama yetu, mwe waaminifu kwenye uchimbaji wa madini. Madini hayo, fedha tunazozipata kwenye madini hizo ndizo zitakazosaidia kujenga daraja la Sibiti, hizo ndizo zitakazosaidia kujenga zahanati, hospitali, hizo ndizo zitakazosaidia watoto wetu waweze kusoma vizuri. Tujinyime, tudhibiti madini yetu. Kwa miaka mingi yamekuwa ndege zinakuja hapa zinabeba madini zinapeleka kwenye nchi za watu, halafu sisi tunakwenda kwenye hizo nchi tunapiga magoti kuomba misaada kutoka kwao, wakati rasilimali zinatoka kwetu. Laana ya rasilimali awamu ya tano imekataa. Niwaombe tushikamane, tuungane, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, tumuunge mkono makamu wa rais wetu mpendwa, tujenge Tanzania. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
BMG pamoja daima.